Karibu popote pale ulipo, hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ni kuambia shukrani sana na karibu uweze kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Tuanzie na taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kuchukua nafasi na ziko taarifa nyingi kweli kweli, lakini tunatazama taarifa hii ya Bernard Morrison ambayo kesi yake iko huko CAS, na taarifa mbalimbali pia zilianza kuchukua nafasi kwamba tarehe 24 mwezi huu Agosti ndiyo majibu ama hukumu ya kesi hiyo ingeweza kutolewa na kuweza kufahamu nani ni nani. Kesi inayomhusu mshambuliaji wa Simba Bernard Morrison na klabu Young Africans mpaka sasa bado giza kutokana na mahakama ya usuluhishi ya masuala ya kimichezo yaani CAS kutokutoa maamuzi yoyote yale, ikiwa ni kiu ya wanasoka wengi wa hapa nyumbani, lakini pia ambao wapo nje ya Tanzania wanaosubiria kuhusiana na hukumu hiyo. Huku Bernard Morrison mchezaji wa Simba yeye akiwa huko kambini Morocco kuendelea na maandalizi ya msimu wa 21-22, nao pia wakisubiri kuhusiana na maamuzi hayo. Kwa mujibu wa CAS, kesi hiyo ingetolewa hukumu siku ya juzi Agosti 24 na si zaidi ya hapo, lakini mpaka kufikia majira ya saa 6 za usiku bado hakukuwa na taarifa zozote kuhusu kesi hiyo. Klabu ya Young Africans ilipeleka shauri lake kwa mahakama hiyo wakilalamikia Morrison kuvunja mkataba halali wa kujiunga na mahasimu wao Simba. Taarifa za awali ambazo zilikuwa kuchukua nafasi zilikuwa zikidai kwamba Young Africans wao wana imani kubwa juu ya kushinda kesi hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa wamekwenda kuifungua huko CAS, imani yao kubwa ikiwa ni kuweza kushinda ama kupata ushindi. Lakini mara baada ya kuweza kufuatilia kwa undani zaidi na kufahamu kinachoendelea, wengi wao wamekuwa wakihoji huku na kule kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinachoweza kuchukua nafasi. Mara baada ya Julai 29 kesi hiyo kuweza kusikilizwa na kuweza kutolewa taarifa kwamba ingeweza kutolewa maamuzi ama hukumu pale ambako sakata hilo liliweza kuchukua nafasi kwa upande wa kesi hiyo kwa ujumla. Lakini mpaka kufikia hii leo hakuna majawabu kamili juu ya kesi hiyo na nini kinachoendelea. Utakumbuka Julai 29 mwaka 2021, klabu Young Africans kupitia akaunti zao za mitandao ya kijamii, ilikuwa ni Alhamisi ya Julai 29, ilithibitisha kuwa mahakama ya kimataifa usuluhishi ya mchezoni yaani CAS imemaliza kusikiliza kesi ya rufaa ya klabu Young Africans dhidi ya mchezaji Bernard Morrison. Young Africans imesema mara baada ya kumalizika ama ilisema mara baada ya kusikiliza kesi hiyo, CAS ilitoa taarifa kutoa uamuzi wa majibu taratibu zake kuanzia sasa mpaka Agosti 24, 2021. Kupitia taarifa hiyo, klabu ya Young Africans iliwaomba mashabiki wa timu hiyo kuwa wavumilivu na watulivu katika kuhakikisha wanapata haki yao. Uongozi wa Young Africans unaomba wanachama, wapenzi, mashabiki subira ambako mahakama hiyo inaendelea kukamilisha uamuzi wake. Tarehe tajwa ikiwa ni Agosti 24, hatimaye zimepita siku mbili na hakuna jawabu lolote ambalo limeweza kutolewa. Hii ikiwa ni kesi ambayo kwa kiasi kikubwa pia kila mmoja alikuwa na kiu ya kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi kwa pande zote mbili, na hukumu hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa kila mmoja alikuwa na mtazamo wake. Mwisho wa siku, mtazamo wa mahakama ndio ambayo husubiriwa na kuweza kusikilizwa. Ilipotimia Agosti 24, mahakama hiyo ilitegemewa kutoa hukumu hiyo, lakini haikuweza kufanya hivyo. Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi ya kesi ya mchezoni kwa maana CAS ilitarajiwa kutoa maamuzi juu ya kesi hiyo ya klabu Young Africans dhidi ya mchezaji Bernard Morrison. Kulingana na taarifa za awali iliyotolewa na klabu Young Africans, siku hiyo ilitolewa hukumu ilitakiwa kutolewa Jumanne Agosti 24, 2021 na Jaji Patrick Stewart kutoka Uingereza, lakini hiyo wala haikuwa hivyo, ikawa tofauti kabisa. Lakini kuhusiana na yale ambayo kila mmoja alitaraji kuweza kuyasikia, kutokusikika bado kumeendelea kuwa kimya na hakuna ajuae ni saa ngapi, lini na wakati gani tena. Hakuna mwenye mawasiliano ya moja kwa moja na hao ambao wanahusika katika kesi hii ili kuweza kufahamu kinagaubaga. Mitandao ya kijamii nayo kumekuwa na ukimya usio mithili mkubwa ambao kwa kiasi kikubwa nao pia wanatamani kuweza kujua Ni kitu gani hasa kinachoendelea kuchukua nafasi kinachofanya ukimya wa kesi hii ambayo kwa kiasi kikubwa wadau wa soka wanatamani kuweza kuona mwisho wake? Lakini mpaka kupitia kwenye kurasa mbalimbali na kuulizia, nao pia upande wa Young Africans wanasema nao walikuwa wakisubiri na kuweza kuona. Katibu wa Young Africans naye akasema alikuwa anasubiri na hajalala, huku akisubiri majawabu hayo kutoka CAS ambayo wanadai ni haki yao. Mpaka hapo bado kukawa na sintofahamu ambayo nayo ilileta taswira ya aina yake, ikionyesha wazi kwamba kuna uelekeo ambao haukukaa sawa, lakini vyovyote vile ni kwamba kila kitu kwa upande huo mambo yako vizuri kabisa. Lakini taarifa zingine mbalimbali kuhusu kesi hii bado tungeendelea kutafuta na kufanya juhudi juu ya kumpata kiongozi mmojawapo upande wa Young Africans na akiweka bayana kuhusiana na swala hili na kutuambia ni nini hasa ambacho kinafuata na kuweza kuchukua nafasi. Mitazamo mbalimbali ya wadau wa soka hasa upande wa pili, kwa maana upande wa Simba wenyewe wanaeleza kwamba hakuna lolote, hii ni changa la macho. Lazima kuwemo na majibu, lazima kuwepo na taarifa. Taarifa hasa ni zipi? Upande wa Young Africans wenyewe wanasemaje?
Katibu, hongera kwanza kwa tukio hili la leo kwa kuzindua jezi.
Asante, nashukuru.
Jezi zenu kwanza za msimu uliopita ni nzuri, lakini msimu uliopita tena ni nzuri, na za msimu huu kwamba mmekuwa mnatoa jezi zenye viwango zaidi. Hii maana yake ni nini?
Maanake ni kwamba tumeipa hadhi jezi ya klabu. Ni jambo ambalo hatukurupuki. Baada ya uzinduzi wa jezi hii tunaanza kudesign jezi zinazokuja. Kama mlivyofahamishwa kwamba wenzetu wa kampuni ya GSM ambao ndio wana kandarasi ya utengenezaji wa jezi wamempa kazi hii mtaalamu mbunifu wa mavazi nambari 1 Afrika. Akilala anafikiria kubuni, akiamka anafikiria ubunifu, akitembea anafikiria ubunifu. Kwa hiyo kazi imepewa mtu ambaye anajua kufanya kazi yake. Ndio maana unaona ubora wa jezi zetu. Na nishasema mara nyingi na leo nimezungumza kwamba sisi hatushindani na mtu mwingine yoyote. Tunashindana na viwango vyetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tutegemee kwamba mwakani pia utakuwa na jezi bora zaidi kuliko hii.
Watu wanasema dili la Azam ambalo mlisaini, lakini pia na hii hapa ya jezi, kama mnakuja kwa kishindo zaidi.
Ndio maana ya timu kubwa, kwa sababu unapokuwa klabu kubwa, klabu bora, lazima ufanye vitu tofauti. Lazima uwe na watu ambao wanaweza wakawa na maono makubwa, watu ambao wana skills mbalimbali, kwa sababu haya mambo hayatokei tu. Mambo hayatokei, lazima kuna watu nyuma wanayafanya mambo yatokee. Unapokuwa na watu sahihi ndio wanaweza kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo hii inadhihirisha ukubwa wa klabu ya Yanga, inadhihirisha weledi wa watu ambao wapo ndani yake wanafanya kazi, inadhihirisha kukubalika, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kwenda akamapproach mtu na akamuelewa. Kwa hiyo hii ndio Yanga, this is Yanga, na ukubwa wake ndio huu.
Ndio, baada ya wiki ya mwananchi kwamba mtaenda kushiriki katika michuano ya klabu bingwa, kwa maana watu wanasema kama Morocco mmekaa muda mchache sana, kwamba huoni kama itawasili, na ukilinganisha wachezaji wengi ni wageni.
Jambo la msingi ni kufanya mazoezi. Unafanyia wapi? Morocco, Tanzania, South Africa, Japan, Dubai, sio kitu kikubwa sana, isipokuwa ni kupata ule muda wa kufanya mazoezi. Kumekuwa na changamoto za hapa na pale, mnafahamu ligi yetu imechelewa kuisha. Taratibu za kusafiri siku hizi zimekuwa ngumu sana. Katikati hapa kuna majukumu ya timu za taifa mbalimbali. Timu yetu ni moja timu ambayo imetoa wachezaji wengi wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tokea kwa pamoja umeona kama ndio maana tukachukua hatua kama ile, lakini haimaanishi kwamba tumeacha kufanya mazoezi. Timu imerejea. Hakuna timu yenye kambi bora hapa Tanzania kama Yanga. Kwa hiyo tumerudi nyumbani. Kwenda Morocco haimaanishi kwamba tulikuwa hatuna facilities hapa. Kwa hiyo tumerudi nyumbani na timu yetu itaendelea kufanya mazoezi katika kambi yetu ya Afrika.
La mwisho tukwache ukapumzike katibu. Watu wengi jana walikuwa wanatarajia itasomwa hukumu ya Bernard Morrison. Wewe ni kiongozi, unaweza ukawajulisha pale nini kinaendelea. Tumeona kimya.
Hata mimi matarajio yangu yalikuwa ni hayo, kwa sababu ndio taarifa tuliopewa na wenzetu wa mahakama ya CAS. Ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu, ni jambo la kimahakama. Kwa hiyo kama vile wewe unapokuwa na kesi yako mahakama ya Kisutu, ukiambiwa tarehe fulani hukumu itatoka na haikutoka, huna cha kufanya zaidi isipokuwa kusubiri. Kwa hiyo niwaambie watu wa Yanga waendelee kusubiri. Hata sisi pia, mimi mwenyewe binafsi jana sikulala, muda wote nilikuwa naangalia kwenye email ya klabu kuona kama kuna taarifa yote ambayo imetumwa. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri na tuna matarajio kwamba muda si mrefu hukumu hiyo itatolewa, kwa sababu tumeshasubiri muda mrefu sana na tushindwe kusubiri siku mbili tatu zijazo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.